Ako karibu na yeye, na amesema kwamba yani in short amechanganya swali moja kuwa la pili. Lakini natumai kwamba venye alikuwa frame alikuwa anauliza tu kama itakuwaje venye alikuwa amesema kwamba ni carrier.
Virusi vikiwa viko ndani yako, kama tayari vimeweza, like ukishaenda kupimwa na ikaonekana kuwa wewe ni mgonjwa, ina maana kuwa virusi viko ndani yako.
Ndio.
Na ile wakati nimesema kwa hizi droplets, hizi matone, si matone ya mdomo peke yake, pia yenye inaweza kutokana na makamasi ama kitu kama hiyo. So iwapo hizi matone zikisharuka ama zikishatoka, ina maana kwa hizo virusi viko katika hizo matone. Na iwapo mtu atashika, chances za wewe kupata ziko juu. Na kitu moja chenye tunafaa tujue, tuelewe ni tunafaa tujikinge. Tujikinge kutokana na kujieka in positions za kuweza kupata virusi vyenyewe. Ka unajua kuwa unafaa uvae barakoa, ka unafaa unajua ukae umbali wa mita 1, fanya hivyo. Usipofanya hivyo, unaji expose na chances za wewe kupata ugonjwa ziko juu. So ni vizuri ujikinge. Huwa wanasema prevention is better than cure, si ndio?
Cure.
So ni muhimu ujilinde na ujikinge kutokana na hivi virusi kuweza kukufikia.
Swali lingine. Kusikia kuna wagonjwa wanaotibiwa na wakapona. Je, ni jinsi gani wanapona na hauna dawa? Ni Daniel Kenga, Babaroda wa Palakumi anauliza ni jinsi gani watu hupona na tunajua kwamba ugonjwa wa corona hauna dawa.
Kitu cha kwanza chenye nimeweza kuwagusia ni sisi kama wanadamu tuna venye huwa tunaweza kupigana na virusi mwilini. Na jinsi moja yenye huwa tunaweza kupigana na hivi virusi ni miili yetu imejengwa kwa njia ya kuweza kujikinga kutokana na virusi tofauti. So hivi virusi vikiingia kwa mtu, mwili huwa unang'ang'ana ili kutoa hivi virusi, kupigana na hivi virusi. Na ile wakati inapata vitamins za kutosha ama vitamins kwa Kiswahili ni? Yeah. Lakini kitu moja chenye hupatikana ni mtu akiwa na yani ameweza kujenga kinga mwili ya kutosha kwa mwili wake, anaweza kupigana na hivi virusi. Na chenye hufanyika ni watu wakipelekwa kwenda kuangaliwa ile isolation, kama amepatikana ni mgonjwa, wanampatia dawa. Dawa yenye anapatiwa ya kwanza si ana, kama mwanzo dalili ya kwanza ni alikuwa na kichwa kinamuuma, anapatiwa dawa ya kupunguza kichwa. Kama alikuwa na joto mwilini, anapatiwa dawa ya kupunguza hiyo joto mwilini. Na kama alikuwa anasumbuliwa na mapafu, mapafu yake alikuwa anashindwa kupumua, anapatiwa, anaweza kuwekewa ile yenye tumesikia inaitwa ventilators, kumsaidia kupumua. Na akipatiwa hiyo usaidizi, inapatia mwili wake nafasi ya kuendelea kupigana na hivi virusi ili aweze akashinda. Yeah. So hivyo ndo baadaye unaweza kusikia kunaye mwenye aliweza kupona na kunaye mwenye aliweza kutoka. Ndio.
Alright. Kuna swali lingine hapa.